Yes, katika zile story kubwa ambazo nimekuandalia leo kupitia eNewz ya EastAfricaTV, tunaiangalia Miss Tanzania 2019. Waziri Dr. Harrison Mwakyembe ambaye ni waziri wa habari, sanaa, utamaduni na michezo alihudhuria of course shindano hili, na anasema kwamba wale ambao wanabeza shindano hili ni wagonjwa, waende Muhimbili. Amezungumza kuhusu shindano kuendelea kuwa kubwa, kuendelea kupata attention kubwa zaidi Tanzania. Amezungumza kuhusu kutokuwepo na wadhamini, akaahidi kwamba mwaka ujao atamsaidia mwandaaji wa shindano hili, namzungumzia Basila Mwanukuzi. Tunaye Dr. Harrison Mwakyembe.
Tatizo pengine hatujahamasisha wafanyabiashara wetu, makampuni, mashirika kuweza kuchangia katika kufanikisha zaidi mashindano haya na vile vile kuhamasisha Tanzania wengi kushiriki. Nadhani basi anahitaji msaada sasa. Ameshaonyesha njia kwamba amedhamiria kuboresha hii tasnia ikawa nzuri zaidi na zaidi.
Labda swali langu mimi la mwisho, nataka nifahamu hivi ambavyo amezungumza ukosefu wa wadhamini, ndio maana tumeona hii tumefikia hapa. Nataka kutuambia pengine mwakani Miss Tanzania kamati itakuwa chini yako ili tuweze kupata wadhamini wengi zaidi.
Kazi yetu sisi upande wa serikali sisi ni kusaidia sekta binafsi ifanye vizuri zaidi, ni kutengeneza mazingira mazuri zaidi. Mimi nina uhakika nikienda na Basila sehemu 5 6 hawezi kukosa nusu yake kumsaidia.
Mwaka huu mbona haijakuwa hivyo?
Kila kitu kinaenda kwa kupanda. Mwanzoni mimi mwenyewe nilipiga marufuku mashindano haya kwa sababu waandaaji walikuwa utasema watoa zawadi, hawatoi zawadi, ikawa vurugu nchi nzima, tukasimamisha. Sasa kama serikali lazima tuangalie kwanza, je, sekta binafsi imefikia kiwango cha sasa kuingia kusema tuko nyuma yao hawa? Kwa hiyo tunaangalia, na leo nathibitisha kwamba kweli mashindano ya ulimbwende yamekuwa yako mikononi mwa mtu ambaye kweli ni professional, mtu mwenye weledi na heshima ya ulimbwende. Sasa imefikia mahali pake. Ni rahisi kwa wizara kusema sasa tunaweka kifua chetu mbele, kukingia kifua hii tasnia iweze kusonga mbele zaidi na kuwapa imani watu wenye uwezo kuweza kuisaidia hii tasnia, hii kampuni ya The Look iweze kufanya vizuri zaidi na zaidi kadri tunavyozidi kuendelea.
Ikitokea watu ambao wamebeza mashindano haya, maana tumezoea Watanzania wengi huwa wanabeza baada ya mashindano kuisha. Una kauli gani hiyo?
Katika kila jamii huwezi kukuta watu wote wenye akili za aina moja. Sio Tanzania tu, kokote kule kuna watu wapuzi na watu wa maana, kuna watu wanaofikiri vizuri na watu wenye kubeza kila kitu. Kuna watu siku hizi serikali ya awamu ya tano imenunua ndege, hawaoni, wanasema wanaona miti. Sasa hao watu utafanyaje? Ni wagonjwa tu, ni kuwasaidia tu, pengine kuwaharakisha kwenda Muhimbili.
Lakini pia kwenye eNewz ya EastAfricaTV tulizungumza na Miriam Odemba. Sa Miriam Odemba of course kwenye FNL aliniambia kwamba yeye ndo alimshauri Basila Mwanukuzi achukue hii kazi ya kuandaa shindano la Miss Tanzania kwa sababu ana experience na alikuwa anamwaminia kwamba angeweza kulifanya vizuri zaidi. Kupitia eNewz, Miriam Odemba anasema kwamba tatizo la wadhamini ni kwamba sometimes waandaaji wa Miss Tanzania wanachelewa kupeleka maombi ya udhamini wa shindano hili kwa makampuni makubwa, ndio maana Miss Tanzania inakosa wadhamini mwisho wa siku.
Kuna mabadiliko ya kwa Sylvia, anaweza kuleta mabadiliko kwa sababu nimemwona machachari kidogo ya so na quick learner. Yeah, kwa sababu nimeingia nimeanza kuwapungia wageni sasa, na yeye tu alivyoshinda lile taji kaanza kanipungia na yeye like yeah, so kaiga tayari kwa dada yake so I think anaweza kurepresent Tanzania vizuri. Yeah, confidence yake it was very good. Yeah.
Mimi nimekuwa nikiumiza sana akili yangu kwa maana kwamba nakuona mamangu umefanikiwa kimataifa na una ma endorsement mengi sana hapo ndani, lakini napata shida kuona mashindano kama haya nyumbani hapa yanakosa wadhamini. Kitu gani hapo kimetokea?
Kwa nini Tanzania wanakosa wadhamini? Kwa sababu labda wanakuwa wanapeleka ombi lao kwenda kuomba misaada, kupata udhamini labda siku ya Miss Tanzania labda itakuwa ni Julai, alafu unaenda mwezi wa 7 unaenda mwezi wa 6. Nchi za nje kwenye kuandaa Miss Tanzania wanakuwa wanaandaa miaka 5.
Unaona? Wanakuwa wanaandaa kabisa masponsor, yani like mwaka mzima wanakuwa wameshajiandaa. So yani hilo pia kwa mkurugenzi rafiki yangu Basilla Mwanukuzi inabidi pia ajifunze. Unaona, asilalamikie kusema okay ni masponsor, lakini labda anachelewa yeye kupeleka ombi la kupewa sponsorship. So yani ajiandae mapema kutoa barua, na pia sio yani kwa sababu huyu mshindi kashachaguliwa ni mwaka mmoja, inatakiwa aanze sasa hivi kuchagua mshindi mwingine wa mwaka kesho. Tuangalie, yani hivyo ndo wenzetu wanakuwa wanafanya Ufaransa, Amerika, yani dunia nzima ndo wanakuwa wanafanya hivyo. So inabidi ajifunze, yani kuna vitu vingine inabidi ya learn kupitia nje, pageants za nje. Yeah.